Mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha habari njema za Yesu Kristo katika TV hii ya Sibuka na Radio Lindi FM, na kusalimu kwa jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na mshukuru Mungu sana tena kutukutanisha kwa mara nyingine baada ya kuwa mbali na kila mmoja, lakini tunamshukuru Mungu sana wewe ambao umejiandaa na uko tayari kusikiliza habari hizi za kipekee kabisa katika ulimwengu tunaoishi. Tunaishi mahali ambapo kumejaa habari nyingi za aina mbalimbali, njema, mbaya, na zingine zinasababisha vilio, zingine huzuni, na zingine kukata tamaa, kukatisha tamaa na mambo mbalimbali, kwa sababu ni ulimwengu ambao umechoka. Kama maandiko yanavyosema, dunia tunayokaa imechoka, imelemewa na mzigo wa dhambi zake na itaanguka upesi. Kwa hiyo ni wakati muhimu wa kusikia maneno ambayo pekee yanaweza kuleta matumaini ya hakika katika maisha ya mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na wakati huu sasa ni wakati muhimu tusikie neno hilo takatifu, na nikuombe tufunike macho tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Baba Mungu tupendaye, uliyetuumba kwa mfano wako, unayetujali pengine wakati mwingine kuliko ambavyo tunajijali wenyewe. Asante kutupa nafasi ya pekee ya kukucha na kusikiliza wema wako kwetu. Asante kwa ndugu yangu msikilizaji mahali pale alipo, na mtazamaji wa kipindi hiki. Ninaomba baraka zako zitujilie kwa nguvu, na Roho Mtakatifu anenaye na kizazi cha mwisho aseme na kila nafsi inayosikia maneno haya ambayo ni roho tena ni uzima kutoka katika moyo wako na ambao umekusudia kutupa kama watu wako na mali yako na viumbe wako. Asante mno kunipa nafasi na mimi hii ya kusema maneno haya matakatifu sana ya kipekee ya muhimu kwetu. Bwana Mungu, nakusihi Roho wako Mtakatifu anitumie kama upendavyo, makusudi yako yatimizwe kwa kila mmoja. Ninaomba udhihirisho wako wa neno hili pale alipo ndugu yangu anayenisikiliza wakati huu na anayenitazama. Mkono wako ni mrefu, neno lako lina nguvu za kipekee kumfikia kila anayesikiliza, na hasa zaidi yule mwenye shauku ya kupokea baraka na neema kutoka kwako. Mungu ubarikiwe na utukuzwe. Anza nasi, maliza nasi kwa utukufu wako, katika jina takatifu lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Kama nilivyosema, mpendwa msikilizaji, kipindi hiki ni muhimu kwetu, na hasa kama una mpango wa kujua kila ambacho Mungu anataka ujue siku zetu, kwa kuwa tuwafahamu kabisa mpango wa Mungu utafikia mwisho tu kulingana na uumbaji wake katika ulimwengu huu, na mwisho wake wa ulimwengu huu ni wa muhimu sana kujua sisi, alafu na kujipanga ipasavyo. Watu wa dunia au watu binadamu hupanga mambo mbalimbali. Wanakuwa na mipango ya miaka 10, mipango ya miaka 15, mipango ya miaka 5, labda miwili hata mmoja, na wengine wana mipango ya miaka mingi hata 100. Wanakuwa na mipango ambayo wamejipangia kwamba watakuwa wanatekeleza mmoja baada ya mwingine ili kutimiza kusudi lao jema ambalo wamejipangia. Lakini pia Mungu ndiye Mungu wa mipango hasa. Alipanga, aliumba ulimwengu huu sana, akaumba na mambo mengi katika ulimwengu huu na akaweka utaratibu mbalimbali. Lakini pia ana mpango wa ulimwengu huu, hasa mwisho wake. Ametoka mbali tangu alipoumba katika vizazi na katika majira mbalimbali. Ameshughulika na ulimwengu, ameshughulika na wanadamu, akifanya bidii yake kumvuta mtu kwake, kwa kuwa mtu alitoka kwake akaenda kwa shetani. Sasa Mungu anafanya Fanya juhudi yake ya kutosha kukuvuta mtu au kumvuta mtu aje kwake, atoke kwa shetani. Sasa hilo ni jambo la muhimu sana katika mpango yake. Ana mpango na wakati wa kutimiza mwisho au mwisho wa utekelezaji wa mipango yake. Na sasa tusome neno la Mungu, kwa sababu leo tutahusika na Yesu Kristo mponyaji wako. Hiyo ndio habari yetu leo, Yesu Kristo mponyaji wako. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 tunasoma habari hizi. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akiponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Yesu ni mponyaji. Niongeze neno pale na ule mstari wa sura ya 8 hapo nyuma, sura ya 8 ule mstari wa 16 mpaka 17. Hapo tunaona pia maandiko yanasema, hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu yote. Nabii Isaya alitabiri miaka mingi, karibu 700 huko nyuma, 7,000 huko nyuma, yani miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa, karibu na kuzaliwa Yesu, alitabiri kuja kwake na jinsi atakavyoshughulika na magonjwa ya watu na udhaifu wao. Sasa anatabiri kile ambacho kitatokea, na kweli alipokuja Yesu ikathibitika kuonyesha kwamba neno la Mungu ni kweli, si kitabu cha kawaida kama vitabu vinginevyo vilivyoko duniani. Maneno yake ni ya Mungu na yanatimia, hakuna hata moja ambalo halitatimia. Kwa tunaposoma Biblia tunasoma maneno ya hakika yaliyopimwa, yaliyojaribiwa kwa namna zote na kuthibitika kwamba ni maneno hai, maneno ya Mungu yenye uwezo yasiyoshindwa kwa lolote, wakati wote, vizazi vyote, halibadiliki, halichuji, halishindwi. Sasa tunaona Isaya alipotabiri, Yesu akajatokea. Alipotokea ndio tumesoma ile sura ya 9 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 35. Narudia kusema maneno hayo tena. Unabii ulivyoanza kutimia Yesu alipotokea duniani. Anaongea katika ule sura mstari wa 35 maneno makubwa sana, maneno ambayo ni ya kipekee. Anasema ule mstari, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Unaweza kuona mpango wa Mungu. Mungu anajua watu hawakai mjini tu, wanakaa mjini, wanakaa vijijini, na huko wanakokaa wanakutana na mambo mbalimbali yanayowasibu ambayo wamekosa ufumbuzi wake, na si mambo ya kawaida, ni mambo magumu ya maumivu, ya vilio, ya tabu. Yameshindikana mengi yao kupata ufumbuzi. Na hata napozungumza hivi, inawezekana kabisa Ndugu msikilizaji wangu, unapitia mambo magumu kama hayo. Inawezekana kuwa ni magonjwa au tabu zozote zile zinazokupata, na umejitahidi kwa juhudi zako zote kuleta ufumbuzi na majibu ya maisha yako au ya shida zako, lakini bado ni kama vile unazichochea. Sasa Yesu alipofika, alipoanza kuhubiri, alipita kila mahali. Aliingia makanisani, alipita vijijini, alipita mitaani, alipita mijini, na alikutana watu wa aina mbali mbali, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wasomi kwa wasiosoma, watawala na watu aina mbalimbali alikutana nao Yesu. Na hapa anasema kwamba anazungumza sasa ule mstari anasema, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, udhaifu wa kila aina. Yesu alishughulika na mambo haya kwa nguvu zake zote kwa kipindi cha miaka 3.5. Alifanya maajabu, alibadilisha mambo ambayo watu walifikiri hayawezekaniki. Yesu alibadilisha. Hata wakati mwingine alifufua wafu waliokuwa wamekufa. Alifanya kila kitu, yani ile shida ambayo mtu anayo hakuna ambayo Yesu hakukutana nayo na kuishughulikia kikamilifu, mpaka watu wakashuhudia kwamba kweli ametujia Mwokozi wa ulimwengu, na wengine walimuita nabii mkuu. Walishangaa. Hata wakati mwingine wakisafiri watu walikipita baharini, upepo unakuja unapiga vyombo vya baharini vya kusafiria, Yesu akiwemo ndani, waliona akiinuka akikemea upepo, akikemea dhoruba zikinyamaza kimya, watu wakabaki wakishangaa. Leo nataka kuzungumza juu ya uponyaji wake. Uponyaji wa Yesu ni wa kipekee, na hii ndio habari njema tunayozungumza. Katika mstari ile sura ya 8 pale nyuma, katika mstari wa 17 tunaona jinsi anavyozungumza kwamba hii ilikuwa ni utimizo. Kwa tangu Yesu anatimiza kazi kamilifu ya ukombozi, uponyaji wa roho, uponyaji wa miili ya watu, tangu wakati ule ufalme wa Mungu uliingia duniani. Mamlaka ya kifalme kumshughulikia shetani aliyekuwa anatesa watu. Na ndio maana ninapohubiri kwako, ninahubiri kitu cha uhakika kwamba kama kweli utasikia maneno haya na kuyakubali ukamwamini Yesu Kristo, utashuhudia mwenyewe leo jinsi uwezo wa Yesu uliopo duniani leo ukitenda kazi kwa namna ya pekee, wakitumiwa watumishi wa Mungu wengi, mfano kama wangu na wengine zaidi. Mungu amekuwa akiwatumia kutimiza au kuendeleza kazi aliyoanzisha njema ya matumaini kwa mtu, ya matumaini kwa aliyekata tamaa. Ni matendo makuu ya Mungu. Tuzungumzeje? Hujakuta, pengine hata wewe unaweza usijali sana, lakini nakwambia kwa kuwa hayajakukuta. Yangekukuta ungetambua kwamba ninachozungumza ni cha muhimu kwa akiba ya maisha yako. Unajua, wakati mwingine watu wanaweza kupuuza njia ya ukombozi kwa sababu hawajakutana na matatizo yale ambayo ni makubwa yakawasibu, wakashindwa kupata ufumbuzi. Nataka kukuambia kwamba unaishi katika ulimwengu ulioharibika. Kama huna shida leo, kesho itakupata. Kama si kesho, kesho kutwa. Kama sio kesho kutwa, mtondogoo. Kama si mtondogoo, nyakati unazoendelea kuishi hapa duniani, unaishi katika ulimwengu usio salama. Unahitaji msaidizi, msaada wa kuwa nao daima wakati wote, utakokufanya uwe na matumaini ya hakika yasiyo ya kubahatisha. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, kama tusomavyo katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Anaposema ni yeye yule jana, leo na hata milele, manake habadiliki. Yale aliyofanya zamani anaendelea kufanya leo. Na kwa nini tunamwita mponyaji? Aliponya, alithibitisha uwezo wake, alionyesha upendo wake kwa watu aliowaumba. Huu ndio kusudi la Mungu. Wakati watu wanafikiri hakuna njia ya kutoka kwenye shida, Mungu alishatengeneza njia, na njia ni Yesu Kristo. Kwa njia ya kumwamini unapokea majibu ya tabu zako. Unapomwamini na kumtegemea na kumgeukia. Sio kuamini tu kwamba Yesu yupo, hiyo si hoja. Karibu watu wote duniani wanasema ndio, alitokea mtu alikuwa anaitwa Yesu. Japo kwa wengine wanaamini kwamba alikuwa mtoto wa Mariamu, wengine wanaamini kwamba tu alikuwa nabii tu. Lakini utakaposikia maneno haya na kumruhusu Mungu ashughulike ndani ya roho yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo utakapofahamu kwamba Yesu ni zaidi ya nabii. Yesu ni Mwokozi wako. Yesu ni Mungu wako, ni tumaini lako, ni uzima wako, ni kimbilio lako, ni salama yako, ni kinga yako, si vinginevyo. Maandiko yanazungumza kabisa katika Yohana ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alipoona shida duniani akaamua kumtoa mwanawe wa pekee, kwa sababu hakuwepo mwingine ambaye angechukua taabu za watu na akazilipia deni lao, alafu wakawa na haki ya kusamehewa na kumrudia Mungu wao. Ndio maana akaamua mtoto wake pekee Yesu Kristo azaliwe kama mtu ili avae ubinadamu kamili, akutane na shida tunazokutana nazo, akutane na huzuni tunazokutana nazo. Maandiko yanasema mtu wa huzuni nyingi. Yesu alichukua huzuni zote za wanadamu akazibeba kwenye moyo wake, ili kwamba yeyote atakayemwamini zile huzuni ziondoke kwake. Hata kama pengine atasikia huzuni, lakini awe na jibu, awe na mahali pa kuzipeleka, alafu ziondolewe. Kwa shida ya magonjwa ni tatizo kubwa leo duniani. Kuna mahospitali mengi tunashukuru kabisa ambayo yamekuwemo katika falme, hata katika nchi yetu tuna mahospitali mengi, pengine na madawa na madaktari wengi wanasomeshwa, wengine wamesoma japokuwa, lakini hao hawatoshelezi. Magonjwa yamekuwa zaidi ya kile kinachofanywa. Kwa nini? Tunashindana si na magonjwa, tunashindana na shetani anazalisha magonjwa kila leo. Na kwa kuwa anazalisha magonjwa ili kutesa kizazi cha mtu, hakuna njia itakayokomesha. Njia zote zinazofanyika zinafaa, lakini za muda. Ndio maana tumeona mara zote kwamba zinafikia wakati mwingine zinashindikana kuleta jibu kwa mtu. Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ana uwezo wa kipekee, ana njia za kipekee kuleta ufumbuzi wa taabu yako. Wewe unayepita kwenye dhiki za magonjwa ambayo pengine anatisha, magonjwa mengine ya majina makubwa. Ukisikia mgonjwa anasema anaumwa kansa, mara moja inashtua, kwa sababu inaonekana ugonjwa mgumu umemaliza wengi. Au mtu anasikia anaumwa moyo, ni ugonjwa unaotisha. Mtu akiusikia mara moja hofu inaingia, anajua tu kabisa hapa kifo kinakuja.
Kwa kuna magonjwa mengi ya kutisha, au mtu anaumwa figo, ni magonjwa yanayotisha, na hakuna mwenye uwezo aliyetishiwa kwa hayo magonjwa au mwenye jibu, hayupo. Kwa kweli tunashukuru sana kazi ya madaktari. Mungu awabariki, ni watumishi wa Mungu na falme na viongozi na watawala wanaposhughulika na mambo haya, Mungu awabariki. Lakini tunamhitaji Yesu zaidi. Pamoja na hayo yote, tunamhitaji Yesu mponyaji. Mponyaji huyu anashughulika na yule mzalishaji wa magonjwa. Unaweza kusema ugonjwa unatokana na vidudu. Vile vidudu vinatoka wapi? Viliumbwa na nani? Vilianzishwa na nani? Vinatoka kwa nani? Huyu ndiye anatengeneza vidudu, na vingine anatengeneza maroho, maroho ambayo huwezi kuyapima hata kwenye vipimo. Utakuwa unaumwa au unadhoofika, unaingia kwenye mitambo mbalimbali kuchunguza, utashangaa wataalamu wanakuambia hatuoni ugonjwa. Ni kweli tunaona kwa mwili unadhoofika, lakini hatuoni ugonjwa. Nini unasumbua? Kumbe ni pepo au jini limekaa labda kwenye kifua, linaendesha moyo. Mara nyingi tumesikia vifo vya ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo sio wote wa kawaida, pengine wa virus zote. Mwingine ni pepo, ibilisi amekamata moyo anauchezea, au jini au pepo wa aina yoyote ile. Kuna aina na sampuli mbalimbali za mapepo ambayo ni majumbe ya shetani, ni watumishi wa ibilisi kumtesa mtu duniani. Sasa yale huwezi kuyatibu kwa kidonge au kwa utaalamu wowote, huwezi. Ni maroho, huwezi kuyaingiza kwenye vipimo yakaonekana. Hayo kipimo pekee ni neno la Mungu na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Huyu ndiye kikomo, ndiye kipimo, ndio mwisho. Tunasoma habari za Mgerasi, mtu mmoja kutoka Gerasi, kule Genesareti, Mgerasi. Huyu alikuwa na mapepo mengi, mashetani yamempagawa. Ameshughulikiwa kwa njia zote kama mtu binadamu aliyezaliwa na mtu au mzazi ambaye pia anampenda mwanaye. Alijitahidi kwa kadri awezavyo kwa tiba za aina mbalimbali, zote zilikwama. Ibilisi aliendelea kumtesa. Ukisoma habari zake zinasikitisha. Sababu alikuwa anajikata kata na piga kelele, anakaa makaburini, ndio nyumbani kwake, havai nguo, lakini mkali wa kutisha. Ibilisi amemfunga na kamba zisizoonekana kwa macho haya. Amefunga ufahamu wake, ameugeuza. Huyu mtu yuko katika ulimwengu mwingine usioeleweka, anayokutana nayo haeleweki, hakuna wa kumsaidia. Hata ungemtolea pesa, hata ungempeleka kwenye hospitali kubwa, uweze hawezekaniki. Walijaribu kumfunga akae nyumbani kwa kamba, kwa minyororo, kwa pingu, alikata kama uzi mdogo mwembamba. Hakuna aliyeweza kumshika. Alikuwa mkali kutisha. Nguvu ya shetani ni mbaya, iko duniani, na bila Yesu Kristo hiyo ni hatari, huwezi chochote. Ndio maana habari njema sasa ni kusema alikuja yule aliamriwa, mwenye uwezo juu ya shetani na kazi zake zote, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye furaha yetu, huyo ndiye tumaini letu. Yeye alishughulikia magonjwa ya aina zote, aliyamaliza, aliyaweza. Kuponya kwa Yesu ni kwa kushangaza. Katika kitabu cha Zaburi ile 103 tunasoma ule mstari wa 3, unazungumza jinsi ya nguvu ya Mungu itendayo kazi katika maisha ya mtu. Maandiko yanasema akusamee, mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, Akuponya magonjwa yako yote. Ndio maana nimesoma katika Luka, anasema alidhihirishwa au alizunguka huko na huko kutimiza unabii ambao Mungu alizungumza kupitia nabii wake, kwamba achukue udhaifu atakapokwenda, achukue udhaifu wao wote, magonjwa yao yote, hata yale yanayotisha kwa Yesu ni kitu kidogo, kwa sababu Yesu ni mkuu juu ya shetani. Yeye alikirimiwa jina lipitalo majina yote, jina Yesu. Jina Yesu ni jina la kutisha mbele ya ufalme wa shetani. Linapotajwa mapepo yanatawanyika kwenye ufalme wake, yanavurugikiwa, yanachanganyikiwa. Ibilisi mwenyewe anakimbia ovyo ukilitaja jina la Yesu. Lakini unapolitaja, hata mtu anapolitaja, kama wewe ni mtaalamu wa vipi, utaona huyu anazungumza kitu gani? Sasa akitaja kwa jina la Yesu litafanya nini? Jina si ni jina tu. Hili ni jina la kipekee, alipewa maalum. Ni jina la kazi, ni jina la utendaji wa Mungu duniani, jina aliopewa, aliotuzwa Yesu kwa sababu alishinda kila jaribu la shetani, alifanya kazi iliyompendeza Mungu. Mungu akamkirimia jina hili Yesu. Na ndio maana ukimwamini utakuwa kifua mbele kwa kulitumia jina hili, na utalithibitisha uwezo wake. Lina nguvu ya ajabu. Nimeona jinsi ambavyo linafanya kazi mimi nikilitumia, likiponya, likiokoa, likibadilisha maisha ya watu, likitia faraja, likitia matumaini. Jina la Yesu, jina la uponyaji. Kwa sababu maana yake Yesu ni mponyaji. Anasema, anazungumza, anasema akusamehe makosa yake. Mungu ni kazi yake kukusamehe tu, kwa sababu anajua hayo madhambi unayofanya sio asili yako, unatendeshwa, unafanyishwa, unatumikishwa, uko chini ya kifungo na mamlaka ya mwingine mwovu anayekutendesha madhambi hayo, anayekubadilisha uyafurahie, kumbe ni kifo, anakugeuza uone ndio ya maana, kumbe ni ya mabaya ya uovu. Uko chini ya himaya ya dhambi, uko chini ya itwaye Ibilisi. Na hiyo ndio Mungu ilimfanya amtume Yesu, kwamba hawa hawajiwezi. Hatungewaambia tuondokeni huko, ni hatari, msifuate hayo, wao wataona ndio mazuri, maana amegribu akili zao, amefunga ufahamu wao, ameubadilisha, amewapa maovu ndio furaha yao, mema ndio machukizo, ni aibu, ni aibu. Lakini kutenda maovu ndio fahari. Hayo watayasimulia popote watakapokaa, watayafurahi, watayasimulia kwa furaha. Lakini ukizungumza habari za Yesu na wokovu, utasikia wanakunja nyuso. Kwa nini? Wamebadilishwa mtazamo, umebadilishwa. Huwezi kuchukia mambo ya Mungu kama hujabadilishwa. Huwezi kuyakana mambo ya Mungu kama hujageuzwa na shetani. Huwezi. Utakataa mambo ya Mungu kwa sababu umegeuzwa na nguvu ya kishetani. Umefungwa ufahamu, umefungwa utu, utu ambao ni roho. Shetani anachofanya, anateka nafsi ya mtu, anateka ufahamu, anateka utu wa mtu, anaukamata. Mwili unatekeleza. Unaona mtu anatekeleza matendo mabaya, kumbe ndani amekamatwa, nafsi yake imetekwa, imefungwa, iko kifungoni. Kwa mwili kinakuwa kifaa cha kutekeleza matakwa ya shetani: uovu, uzinzi, ukahaba, ulevi, uaji, ujambazi na kila aina ya uovu. Kwa kwa chombo cha Ibilisi. Na ndio maana hiyo nguvu huiwezi, wala hutaiweza kwa mbinu zozote, wala hata hakuna atakayeweza kusomea kwa mbinu zozote za kidunia akaweza kupangua hayo au kuyaondoa. Ni pale tu mtu unapotambua neno la Mungu takatifu ambalo Biblia inasema kwamba Mungu hulituma neno lake. Katika ile sura ya 7 katika kitabu za sura ile ya 107 katika kitabu cha Zaburi, ukisoma ule mstari 1 wa 20 utaona Mungu anavyozungumza katika kitabu hiki, jinsi Mungu anavyofanya na kizazi chetu. Mstari 20 anasema, hulituma neno lake huwaponya. Neno lake linapohubiriwa linatumwa. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Linaponya alafu linamuondoa mtu kwenye hatari. Ndio maana nitakwambia usilewe, usinywe pombe, usiguswe vitu vichafu. Hapo linakutahadharisha kwa sababu linajua kwamba ukiguswa matokeo ni nini. Na Mungu anapolituma analituma kwa mahubiri kama hivi ninavyokuhubiria. Unapolikubali, unapolipokea, maana unampokea Mungu mwenyewe aingie kwako, amshughulikie ibilisi na magonjwa yanayokutesa. Kwa Mungu magonjwa ni kitu kidogo kabisa. Anachongoja kwa mwanadamu ni kuamini tu kwamba Mungu anaweza kuniponya. Alafu akaita Mungu niponye na kuamini, atashuhudia uponyaji wa Mungu ukishuka kwake. Imani inatupa kupona, imani kwa Mungu katika neno lake. Kwa nini tulihubiri? Kwa sababu ndio siri ya kumharibu shetani. Neno Mungu linamharibu shetani, ni nyundo, ni upanga, ni kombora linaovunja vunja ufalme wa Ibilisi. Linaharibu alafu linaumba upya maisha na moyo wa mtu. Linabomoa magonjwa yote, linateketeza, ni moto, ni nyundo ivunjayo vunjayo. Nizungumzeje neno la Mungu na pekee? Mungu anapolituma likubali, litashughulika na maisha yako, litashughulika na akili zako, litashughulika na ufahamu wako, litaubadilisha, litaumba, litakupa akili njema, uwezo. Kwa sababu neno Mungu ni Mungu mwenyewe, ni kauli za Mungu, ni matakwa ya Mungu, ndio moyo wa Mungu, makusudi ya Mungu, fikra za Mungu, hekima ya Mungu, ndio Mungu mwenyewe. Anasema yeye hulituma neno lake, hulifuatilia anapolitamka. Ndio maana unaweza kushangaa hata katika kawaida ya binadamu, mtu anaweza kuandika waraka akaupeleka kwa watu, akautuma mtu akatuma mpeleka kwa watu, wataamini ule waraka kama wanavyomwamini mtu yule. Je, sembuse Mungu? Mungu, Biblia ni kitabu chake. Linapohubiriwa, unapolikubali, litabadilisha maisha yako. Limebadilisha maelfu, limeponya wagonjwa, limefungua vifungo. Ndio maana wengine waliliamini na Mungu tofauti. Pengine wewe unaona kama neno la kawaida. Hili sio neno la kawaida, hili neno lenye mamlaka kutoka mbinguni, kauli ya Mungu kupita kwa mhubiri. Hii ni neno la Mungu, nimetoa kwa Mungu, nimeomba nimuulize Mungu, nipeleke neno hili kwa watu. Kuna watu wenye tabu, wagonjwa. Mungu amenipa neno hili niliseme kwako. Mwamini Yesu Kristo upokee uponyaji wa mwili wako. Nini kinakusumbua? Jina la Yesu linapita majina yote. Nilikwambia siku nyingine kwamba kansa ni jina, kisukari ni jina, pressure ni jina. Hayo yote yakisikika watu hutetema. Sasa liko jina lipitalo majina yote, linaitwa Yesu. Hilo magonjwa yote, kansa zote, visukari, mapresha, lazima yatii, lazima yapige magoti na kusalimu amri na kuondoka. Ukikubali utakula mema ya nchi. Ndio maana tunahubiri.
Hatuwezi kukaza kuhubiri vitu visivyo na maana. Hatuwezi kuhangaikia ujumbe usioleta matokeo kwa watu, kwa maisha yetu wenyewe. Neno hili ndio linatufanya tuishi, tumshinde shetani baada ya kuokoka. Neno linatupa kumkataa shetani. Neno hili linatuwezesha kumfukuza shetani, kufukuza pepo, kufukuza magonjwa, kuyadhibiti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama sasa unaumwa, funguka. Mungu aguse moyo wako. Unaenda unagonga pupupu, funguka uwe mzima sasa unapolisikiliza neno la Mungu. Mungu ashushe mkono wako na kung'oa alichopanda shetani katika moyo wako na kukitupa mbali. Akupa akili njema ya kufikiri vema ili baraka za Mungu zianze kuandamana nawe. Leo ni saa na wokovu na saa ya kupona kwako. Ugonjwa usikutishe, muamini Yesu, mkubali Yesu, mwambie Yesu, niko tayari kupona sasa. Utashangaa nguvu ya Mungu inashuka juu yako, inavunja vunja kila kitu, inayeyusha, inakomesha kila ambacho kilikuwa ni kushindwa. Shangaa kimya kimya pale pale. Ndipo utajua kwamba kumbe ni neno, sio neno tu, ni kweli, ni habari njema ya Mungu. Maandiko yanasema neno hili limepimwa mara 7 na kuthibitishwa kwamba ni kweli. Namba 7 ni namba ya Mungu, namba ya ukamilifu. Ukisikia kwamba kitu kimepimwa cha kimungu mara 7, manake kimekamilika, kimethibitishwa. Hakuna nguvu yoyote, mamlaka yoyote ya kupinga ikastahimili, ikadumu. Kuna watu walipinga neno hili, lakini wakapata madhara kwa sababu walikataa wokovu wao, ukombozi wao. Na wengine wamejaribu kuchoma neno hili, lakini wamekutana nguvu ya kipekee. Wengine wamekataa, lakini saa ilipofika ya kuondoka duniani waligundua kwamba tumekosea, tumetenda dhambi. Walipoona wanaelekea mahali pa mateso, hawaelekei mahali pa salama tena. Ndio maana wokovu na neno la Mungu linapohubiriwa sasa ni wakati wako, ni huruma za Mungu. Ukikuta unasikia neno la Mungu, ukikuta yanahubiriwa maneno ya Mungu ya kweli kwenye vyombo vya habari, ujue ni wakati ambapo watu wamejitoa kikamilifu kusaidia watu wenye tabu, mpaka wakagharimia hivyo vyombo virushwe, ili mwenye kusikia asikie, apate majibu na ufumbuzi wa maisha yake, afya iliyoharibika irejee, awe na afya, nguvu, afanye shughuli zake, aishi na kustawi. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, uwe mzima, uwe na afya. Sio mapenzi ya Mungu uteseke, sio. Ni kwa sababu tu Ibilisi amekuonea, lakini leo nakupa ahadi kwamba amua kwa dhati kwamba leo nabadilisha msimamo, namgeukia Mungu wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu anijie, achukue taabu zangu zote, achukue magonjwa yangu yote, mateso yangu yote. Yesu atakutokea sasa. Muamini tu. Nasoma andiko moja katika kitabu, nikusomea andiko lingine katika Luka 6 mstari wa 19, tunasoma habari zingine za ajabu hapo, jinsi Yesu alivyokuwa anashughulika na wagonjwa na magonjwa, na wagonjwa na magonjwa. Huna sababu ya kushughulika na magonjwa. Ndio unaenda hospitali, lakini kwanza peleka magonjwa kwa Yesu. Peleka magonjwa kwa Yesu, kwamba Yesu, najua wewe unaweza, hakuna neno gumu la kukushinda. Uone kwamba Yesu je atashindwa? Utashangaa Yesu akifanya maajabu, maajabu ya kutisha, Maajabu ya kipekee. Mstari wa 17 katika Luka sura 6, akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarare, Pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote, nasi Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni. Kama nilivyokuambia katika mstari ule wa 19 Luka ile 6, na makutano yote, Luka 6, makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Uweza ulikuwa unamtoka. Yesu ni uzima alivyo, si mwanadamu wa kawaida. Anapokuja kwako ukiwa na tabu, anakuja kama Mungu, anakuja kama Mwokozi. Na ndio maana kila kitu lazima kitii, iwe pepo. Tunaona hapa wakamleta watu wenye pepo, iwe mizimu, iwe uchawi, iwe ushirikina, lazima ung'olewe kwako. Na ndio maana nipokuwa naamuru, nina hakika kwamba kama pepo wako ndani yako na wewe umefunguka kumpokea Yesu, lazima watii na kutoka. Wengi wamefunguliwa pepo, watu aina mbalimbali. Siku moja mmoja alisikia tu tukihubiri kwa mbali, alikuwa katika kitongoji kingine katika ule mji. Nguvu alikuwa amekaa ndani ya chumba. Ghafla aliposikia sauti ya spika mahali pale, pepo zilikurupuka. Wakajaribu kumshika ikashindikana. Wakaitana watu wakamkamata, wakamfunga, wakamleta karibu tuliko. Alipofika tu nguvu za kishetani zikamkimbia. Zilikutana uweza wa Mungu pale tulipokuwepo. Hiyo tabu ulionayo, huyo pepo anayesumbua huyo, akutana Mungu sasa. Neno hili limfikiria hapo, na pigwa na kung'oka katika kifua chako. Achie mgongo wako, achie macho yako, achie kichwa, achie kifua chako, achie miguu yako kwa jina Yesu, achie moyo wako. Huyo pepo kansa, kisukari, na muamuru akutoke sasa. Mwachie, mwambie shetani toka, ataondoka. Hiyo ni amri ya Mungu atuponyaye. Kwa hiyo akamleta wote, maandiko yanasema akawaponya wote. Anasema makutano walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote wote. Watu wakashangaa, kwa nini? Hawakujua kwamba Yesu kazi yake ni kuponya, kazi yake ni kushughulika na tabu za magonjwa, maroho ya mateso, maroho ya kichawi, maroho ya kutumwa, maroho ya uganga wa kienyeji. Kazi yake ni kuvunja, kuyaharibu, kuyaangamiza. Na leo ni siku ya kuvunja vunja magonjwa yanayokusumbua, mapepo yanayokusumbua, malaana yanayokusumbua, yote yavunjike. Wakati huu napohubiri maneno haya, lazima yatii na kukuacha kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima. Baraka ya Mungu ikujie kwa nguvu, uwe salama, uweze kufanya kazi zako, uweze kuishi salama nyumbani. Hilo ndio kusudi la Mungu, ndio kusudi la habari njema, kuwafungua wote waliofungwa, kuacha huru wote waliosetwa, kuwapa matumaini waliokosa matumaini, kuwapatanisha waliofarakana, kuwapandisha viwango walioshushwa viwango na mashetani na mapepo na mizimu. Nguvu za Yesu ni za ajabu kuponya. Uwezo wa Yesu ni wa ajabu wa kuponya. Yesu alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2, ukisoma kuanzia mstari wa 5 pale mpaka wa 8, utaona kwamba Yesu alikirimiwa jina lililopita majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na vikiri kwamba Yesu ni Bwana, Kwa utukufu wa Mungu. Hakuna Bwana mwingine mbele ya Yesu. Hakuna mwenye uwezo, hakuna shetani, hakuna jini, hakuna makata, hakuna subiani, hakuna uchawi, hakuna ushirikina. Vyote vinapiga magoti mbele ya Yesu na kukiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ibilisi anajua hilo. Ndio maana nimekuambia mara nyingi kwamba shetani wakati Yesu alitembea duniani akishughulika na tabu za watu, mashetani yalikuwa na hangaika kweli kweli. Na mpaka leo ukilichukua jina, ukimwamini Yesu anakuvika zile nguvu. Hutatumia nguvu zako, utatumia nguvu za Yesu. Kwa sababu Yesu anakuvaa unapookoka. Anaingia ndani ya moyo wako na kwa wewe unaingia ndani yake kiroho, sio kiakili. Na ndio maana yamewashinda watu wengi, kwa sababu watu wengi wanataka wayafahamu mambo kwa kutumia akili au kutumia ile fahamu tano za maarifa za kibinadamu. Zile huwezi kumweza shetani. Shetani mwezi atakuchezea tu. Utafikiri hayupo, kumbe ndio amekaa mgongoni kwako. Utasema hayupo, kumbe ndio amekaa mezani pako. Kinachomweza ni imani katika Yesu Kristo. Ukiwa umeokoka, hapo unapoketi Ibilisi lazima apishe, aondoke. Anajua Bwana mkubwa amekuja, ambaye siwezi kusimama mbele yake, maana ana Yesu ndani ya moyo wake. Na tunapokuwa na Yesu, tunakuwa na mamlaka ya Yesu, tuko na uwezo wa Yesu, tunakuwa na nguvu za Yesu, tuna utendaji wa Yesu. Yesu hujidhihirisha sasa kwa sababu yu hai siku zote, maana kazi ya ukombozi bado inaendelea ingalipo mpaka atakapokuja kutuchukua. Hapo ndipo hakuna atakayehubiri tena, na dunia nayo itakunjwa, itafanywa upya, itabadilishwa, itachomwa kwenye moto, na shetani na wajumbe wake, majini yote, mizimu yote ni motoni tu. Mapepo, uganga wa kienyeji na waganga wakakataa kuokoka, wote humo ndani na wenye dhambi wote. Lakini Yesu sasa kazi yake ni kuponya wagonjwa, ni kufungua wanaoteswa. Ufunguliwe ndugu, uwekwe huru mama, uwekwe huru kijana. Mungu anakuwazia mema, mpe nafasi, mwamini, ondoa mashaka yako. Usiseme kwamba nimezunguka sana kwa waganga, nimetumia pesa zangu zote, haya maneno tu yanaweza kunisaidia. Haya ndio yenye nguvu, maana Yesu yu katika neno lake. Tumesoma hapa, anasema analituma neno lake huwaponya wote. Analituma, alinituma kwa kuhubiriwa, kwa kufundisha. Na unapolisoma linaumba, linatenda maajabu, li hai. Neno la Mungu liko hai. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena linachoma na kuzigawanya nafsi na mafuta na viungo vilivyomo, alafu lijepesi kutambua mawazo ya mtu. Huwezi kuficha chochote kwa neno la Mungu. Hata sasa si unajiona kabisa wewe ni mwenye dhambi? Maanake ni neno la Mungu linafunua dhambi katika moyo wa mtu, na ndio maana hupaswi kuwa mbishi, kwa sababu kama neno la Mungu linakuja, maanake Mungu anasema nawe moja kwa moja. Usiwe mbishi, kubali, inua mikono, mwambie Mungu, umeniona mimi ni kiumbe chako, niko tayari sasa kugeukia, kukutumikia, kuachana dhambi kabisa. Mungu atanyosha mkono wake, ambia mwanangu, najua ulidanganywa, wewe hukujitakia haya, ulidanganywa kwa sababu uko duniani, ulikosa mahali sahihi pa kupata ujumbe na taarifa zangu, lakini wakati na majira yamefika, nimempeleka mjumbe wako, mjumbe wangu. Amini maneno hayo, ni ya kwangu. Tumeona maelfu wanaamini, wanaponywa, wanasamehewa dhambi zao, wanafunguliwa vifungo vyao, wanaokoa. Tuna lisi kubwa, hatuna haja ya kusimulia moja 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 moja. Wengi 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 toka tumehubiri, maelfu maelfu wamefunguliwa. Hata wengine wameokotwa wanakula kwenye matakataka. Lakini injili ya Yesu Kristo tunayohubiri imewatoa kwenye matakataka, wakawa watu bora, safi, smart. Nguvu ya Mungu ilivyoingia katika mioyo yao na kuwaombea, Bwana alivunja maroho machafu ya ukichaa, ulemavu, uovu, kila aina ya nguvu ya shetani. Mwisho wakawa huru, huru kweli kweli. Ndio maana nasema hata wewe ni zamu yako, mwamini Yesu, usiwe na mashaka, mkubali Yesu. Achana na injili za kubabaisha, kudanganya. Injili na ubiri ina uwezo, kuna uwezo ndani. Amini, pokea, ukubali, utaona maajabu yake. Nimeona wengi wakiokolewa, wengi wakiponywa, wengi wakifunguliwa. Katika Matendo sura ya 14 nasoma leo maandiko mengi ili upate kujua kwamba tunachozungumza usadiki ukielewe, sio cha kubabaisha wala sio cha kudanganya, ni ukweli wa Mungu aliuleta duniani kwa wanadamu wapate kufaidika. Matendo sura ya 14 mstari, Matendo 14 na mstari wa 8, tuanzie wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paul alipokuwa akinena au akihubiri, kama hivi ninavyohubiri mimi. Huyo mtu akasikia, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Huyu mtu alikuwa na imani ya kuponywa. Aliposikia maneno haya, aliona ni maneno ya ajabu na sio ya kupuza, akaufungua moyo wake kuyapokea yalivyo. Sasa mhubiri akaona huyu jamaa ana imani ya kuponywa, yani ameiva tayari kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema akinena, akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako. Sawa sawa, akasimama upesi akaenda. Unaona uwezo wa Mungu? Huyu amehubiri neno, msikilizaji amesikiliza kwa makini, moyo wake ameufungua, amegundua kwamba maneno sio ya kawaida. Siwahi kusikia maneno ya jinsi kwamba yuko Mungu anasamehe, Mungu anaponya, Mungu anahurumia watu bure bila fedha. Sio zile injili za fedha fedha mpaka utoe fedha fedha. Injili ya Yesu ni bure, alishalipa msalabani, ni kuihubiri na watu waipokee, wapokee baraka za roho zao na maisha yao kuwa salama. Sasa huyu alimsikiliza mtumishi wa Mungu Paul akinena maneno ya Mungu, akihubiri. Huyu Paul akati anamtazama akaona huyu mtu tayari moyo wake umekaza kusikia, anapokea maneno haya. Paul bila kuchelewa akasema simama. Yule mtu akasimama akaanza kwenda. Leo nami nasema kwa jina la Yesu, funguka tabu yako, uwe huru sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu, funguka. Ibilisi mtoke huyo, achia maisha yake. Pepo kansa kauka. Wewe moyo unaendesha moyo, pepo jini makata, achia moyo wake. Funguka ndugu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Funguka uwe salama kwa jina la Yesu, uwe mzima. Yesu akuponya. Na sasa nataka nikuombee baraka Mungu, na simu yangu iko kwenye runinga hapo, nijulishe kama Mungu amekufungua. Tumshukuru Mungu pamoja. Naomba Baba Mungu mbariki ndugu yangu huyu msikilizaji anayepita kwenye msukosuko ya magonjwa aina mbalimbali, mapepo, mizimu, uchafu wa aina yoyote na nguvu za giza, na kushukuru kwa sababu ya neno hili aliyelifungua limemponya na kumuinua. Naomba ujidhihirishe kwake, alalapo amkapo, onyeshe ukuu wako, maana uhai kuwarehemu watu na kuweka huru. Namweka kwako kwa jina Yesu, Neema yako iwe pamoja naye katika jina la Yesu aliye hai, amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki, uwe na afya tele katika jina lake Yesu, amen.
EAGT. Sibuka TV.